Kujifunza somo hili.
Nimekuwa nikitazama Elimu TV.
Elimu TV?
Ndiyo.
Kuna nini?
Elimu TV ina kila kitu. Masomo yote utayapata hapo. Hesabu.
Chemistry?
Ipo.
Biology?
Aha.
Physics?
Pia ipo. Elimu TV ina kila kitu. Kila aina ya somo utapata Elimu TV.
Oh, wasee. Mmesikia hiyo? Elimu TV ni yote.
mambo
Twendeni tukatazame Elimu TV.
We, mwalimu, hata wewe twende.
Hata mimi wacha nikafunze kutoka kwa Elimu TV.
ICT College Thika, located in Thika within Landless area. In our serene, world-class facility, we offer diploma and certificate courses in professional firefighting, emergency medical technician, health and safety, disaster management, community development, IT, automotive and electrical engineering, cosmetology, baking and pastry. Registration for January intake is ongoing. To enroll, call 0702 404 322. ICT, the Shangri-La of modern technology.
The Rabi Hotel.
Matamshi yako rafiki hayakunipendeza, matamshi yako rafiki hayakunipendeza. Sikudhani kama ungeweza kuyasema haya, sikudhani kama ungeweza kuyafanya haya. Ona, si kitu we, mimi ni mpita njia, nitakwenda utabaki na wako mliyezoea naye. Si kitu we, mimi ni mpita njia, nitakwenda utabaki na yeye mliyezoea naye. Nakushauri we, usiwe na mashaka, mi mwenzio mwana mama ye, ninasonga mbele. Nakushauri we, oh, mi mwenzio mwana mama ye, ninasonga mbele. Matamshi yako rafiki hayakunipendeza, matamshi yako rafiki hayakunipendeza. Sikudhani kama ungeweza kuyasema haya, sikudhani kama ungeweza kuyafanya haya. Ona, si kitu we, mimi ni mpita njia, nitakwenda utabaki na wako mliyezoea naye. Si kitu we, mimi ni mpita njia, nitakwenda utabaki na yeye mliyezoea naye.
Yeah, tuko ndani ya Explosion Live Show ambayo ina run hapa ndani ya Elimu TV. Na kama unavyosikia kwamba hii ni show ambayo inahusika na mambo ya vijana na mambo haswa ya muziki. Na kama vipi hapo ambao umetulia, unaweza ukachangia pia kupitia nambari zetu ambazo unaziona hapo, lakini pia unaweza ukatupata kupitia Facebook Live, Elimu TV Explosion Live. Hapa ndani niko na msanii kama unavyomuona, anaitwa MC Babu, sio? MC Babu ndio jina lako, eh?
MC Babu wa ukweli.
Ah, MC Babu wa ukweli bwana.
MC Babu wa ukweli.
MC Babu wa ukweli ni msanii wa kizazi kipya.
Yes. Yes.
Bila shaka.
Yeah.
Tutakuwa tunapata mengi kutokana na yeye, ni wapi ameanza muziki, ni malengo gani ambayo analenga kwenye tasnia ya muziki kwa ujumla. Mimi naitwa Anthony Mackenzie aka Mkaziva. Kama unavyoona, ndo lebo ambayo inanivisha mimi kama unavyoniona hapa presenter wako. Kwa hiyo tuko pamoja hapa hadi mwisho wa hichi kipindi. Lakini pia kwenye Facebook Live ingia pale, alafu utakuwa unaona kile ambacho tunakifanya hapa nikiwa na MC Babu.
Wa ukweli.
Wa ukweli, eh?
Wa ukweli, yeah.
Na umenikumbusha palikuwepo na msanii mwingine lakini sasa hivi Ni marehemu, eh?
Ni marehemu.
Alikuwa anaitwa Sam wa ukweli.
Sam wa ukweli. Sam wa ukweli.
Ama majina yenu yanaendana vipi?
Yanaendana, lakini unajua kadri vile unavyofanya kitu inafaa ufanye kitu kwa kufikiria.
Naam.
Ya, sasa mimi nilikaa chini, nilipojigundua kwamba niko na kipaji cha muziki.
Naam.
Hapo ndo nilikaa chini na nikaona MC Babu Nikaandika hilo jina, nikajiita MC Babu, nikaenda studio.
Naam.
Nilipoenda studio kurekodi nyimbo yangu ya kwanza, nilipata kuna MC Babu mwingine. Ndio sasa Sasa mimi nikasema basi sasa mimi ndio yule wa ukweli.
mkawa wawili. Wa ukweli.
Wa ukweli. Kwa hiyo ukitokea mwingine kama hivyo, Au sio, eh?
basi ule ni uongo. Hapo umeweza kabisa.
Au sio?
Kama maelezo yake anavyosema kwamba yeye ni MC Babu wa ukweli.
Wa ukweli, yes.
Ndani ya show hapo utajua mambo yake kama ni ya kweli ama ni ya uongo, sio?
Ndio.
Lakini bwana MC, nilikuwa nataka kidogo tu tuangazie masuala fulani tu kidogo tu kuhusiana na mziki wa kizazi kipya. Unaona, eh? Huu mziki kutoka kitambo tu tulikuwa tunasema, tunajua kwamba mziki ni kioo cha jamii, si ndio?
Ni kweli, eh.
Lakini unakuta kwamba sasa hivi mziki ambao unafanywa na tuseme tu vijana wa kisasa, unachukua dhamira tofauti, eh?
Kweli.
Unakuta, yani siwezi sema kwamba ni ule mziki ulikuwa ukifanywa kipindi kile cha kina Nonini, kina Genge, kina Jua Kali, unaona, eh?
Yes.
Sasa ndo nikatupia swali pale nikauliza, je, unahisi kwamba mziki wa kizazi kipya bado ni mziki wa kijamii, unaelimisha?
Yes.
Labda kwako wewe, maoni yako, unahisi kwamba mziki ambao unafanywa sasa hivi bado una mchango mkubwa katika jamii kama kioo cha jamii?
Yes, ingawaje, unajua saa hii kuna shida. Shida yenye iko ni kwamba kila mwanamuziki anayetokea anataka kusikika. Anataka kusikika. Kwa hiyo anajaribu kufanya kitu utofauti ndio aweze kusikika, kwa sababu ukiangalia muziki wa kina Nonini, muziki wa kina Jua Kali, Kwa sasa saa hii ni kama umepoteza marketing kwa kweli.
kipindi kile cha nyuma.
Juu sasa jamaa wanaenda na mitindo ya muziki. Unaona, sasa hiyo mitindo ya muziki ndio saa hii inabadilika kila Ndio maana hata mimi nikajaribu hapo, ukiangalia ngoma yangu Mapenzi ya Pesa na ukiangalia ngoma yangu Rafiki yenye nimeifanya, utapata kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu Rafiki nimefanya mtindo wa kizamani, lakini nikauongezea flavor fulani ya kisasa, ukaongezeka utamu kidogo wa kisasa.
Inabadilika kila siku. ukaja na
Yes.
Hapa nilikuwa nimeangazia, nimetupia hilo swala hapa kwenye WhatsApp hapa, na nikapata maoni tofauti tofauti kuhusiana na hilo swala.
Ndio.
Labda tu nipitie mawili matatu vile wanasema mashabiki wetu hapa. Kuna mmoja anasema, anaitwa Craig. Unajua sasa mayouth wa saizi tuko rooted kwa stuffs filthy filthy. As long as ikubambe, I think hapo itadiffer na muziki wa kizazi kipya.
Yes.
Yaani anasema kwamba wasanii wa kisasa na mashabiki wenyewe ndio labda ndio wanashinikiza wasanii wafanye muziki ambao labda pengine unatoka kwenye maadili ya kioo cha jamii.
Kwa sababu lazima Yeah, kitu tofauti, kwa sababu lazima ukiimba we mwanamuziki, lazima uimbe kitu chenye kitafurahisha mashabiki.
wanataka kitu tofauti.
Unaona, juu sasa hata kama ni biashara, sawa, unafanya muziki mzuri, lakini je, haugusi watu? Wewe utauzia nani?
Unauzia nani?
Au hakuna vile unaweza uzia mtu.
Mwingine hapa anaitwa DJ Vicky anasema, too much of westernization plus they sing what people want to hear. There is this notion that sex sells. It's true. Ndio maana unapata a song with a rough video inapata views kibao. Umenielewa?
Yes, yes.
Kama yani ametoa maoni kuhusiana na mada ya leo.
Yes.
Kwamba anasema a lot of westernization, masuala ya nchi za ughaibuni kule, America, England, tuseme hata huko hapa hapa Nigeria pia.
Yes.
Yaani mpaka ufanye kitu ambacho kinafanyika na wazungu, si ndio?
Wazungu.
Ndio labda tu ndo ukija hapa Afrika ishike.
ngoma yako Yes. Lakini sioni mimi kama ni kweli, kwa sababu kama mimi, Unaona kama mi Babu, huwa najaribu kufikiria, najaribu kuleta kitu chenye yani mashabiki, yani wanamuziki wenye washawahi kuwa, hawajawahi kileta.
Naam. Naam.
Nasikia, kwa hiyo nakuwa mgeni wa kile kitu. Kwa hiyo ukileta muziki mgeni ambao mashabiki hawajawahi kuwa nao, kwa kweli, kila mtu atang'ang'ana kusikiza, na pia kuna wale wanamuziki ambao wanachipuka saa hii, pia watakuwa wanafuata.
Naam. Naam.
Kwa hiyo
Soma vizuri sana, MC. Kwa hiyo umesema wewe, hebu kwanza tuangazie wewe unatoka sehemu gani?
Mimi nimezaliwa Mombasa.
Mombasa sehemu gani?
Kilifi County.
Kilifi huko?
Kilifi, Kilifi ndio nyumbani.
wanasemaje Kilifi?
Kilifi kule yani wamenikubali mziki wangu yani unachezwa. Kwa kweli yani.
Yani wewe umepiga safari zako toka Mombasa kule, ukaja mjini Nairobi kuja kuuza mziki.
Nimetoka Kilifi huko ndani huko kukuja Nairobi kuuza mziki.
Basi unaweza labda huko Kilifi ni wasanii kama wa kina nani vile wanafanya mziki wa kizazi kipya?
Yeah, wako wasanii wengi sana. Kuna wakina kama tuseme kama Chapatizo.
Naam.
Chapatizo ni msanii wa Mombasa ambaye ashawahi kufanya collab na Nay wa Mitego.
Naam.
Tanzania.
Naam.
Ni msanii mzuri sana ambaye mimi mwenyewe namkubali sana na ni jamaa ambaye hunipea moyo sana.
Naam.
Nikiongea, nikipiga story na yeye.
Naam.
Kwa hiyo huyo jamaa ni jamaa mzuri sana. Chapatizo.
Safi sana, MC Babu, tuko naye live hapa ndani ya Explosion Live, ndani ya Elim TV.
Au sio?
Kama vile unavyoona, ni show ya mayouth hapa tunaangazia mziki.
Ndio.
Je, hapo una mziki wako hapo ambao hujui utafanyia vipi ama ungependa kuona ukichezwa kwenye TV?
Yes.
Basi wewe ungana nasi hapo kwenye Explosion Live, Elim TV, na sisi wenyewe tutakuwa tunakufanyia mambo kama unavyoona hapo tunafanya hapa ndani.
Elim
Kwa hiyo acha tupige break kidogo, alafu turudi tena na MC Babu. Mimi ni Anthony Mackenzie.
Hiyo Babu wa ukweli hapa, au sio?
Hebu cheza rumba, muziki wa kasumba, nani anapinga? Oh. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Yanaitawala dunia, mapenzi na pesa, haya kila atakayetokea ni pesa na mapenzi. Ona yanaitawala dunia, mapenzi wengi wanakimbilia, wanakimbilia mapenzi, ona na pesa. Hai, nachokusihi usije wafuatilia, kiwafuatilia utakujalia, maana mapenzi yana hila toka zamani, hata mimi babu navumilia. Oh, nalia. Nilompenda amenishusha thamani, kisa pesa sina, amenimwaga. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Siku hizi mapenzi hayana tena thamani, tofauti na ya zamani. Mapenzi ya kisasa unatamba na mali, kama hauna unapigwa na chini. O, siku hizi mapenzi maofisini, jana yafanani na ya leo. Kuna wengine wanakesha kisa sababu wanatafuta pesa. O, siku hizi mapenzi maofisini, jana yafanani na ya leo. Kuna wengine wanakesha kisa sababu na mapenzi na pesa. Hebu cheza rumba, muziki wa kasumba, nani anapinga? Oh. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Hebu cheza rumba, muziki wa kasumba, nani anapinga? Oh. Yeah. Ha. Baba Ukweli, Halo Beats kwenye beat mzee. Biancanero Production, Baba Ukweli. Ha. Yani mkongwe Ilala mzee, au sio? Halo Prince, Biancanero Production, au sio? Hebu cheza rumba. Oh, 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 oh.
Tunarudi tena ndani ya Explosion, tuko live sana. Halo. Halo, mambo vipi? Halo. Huyu ni kama hapatikani huyu, na nafikiri atapiga tena. Tuko ndani ya Explosion, ndani ya Elimu TV, niko na MC Babu Ukweli hapa.
MC Babu Ukweli hapa.
Kama umesikia ngoma yake, hicho kibao kinaitwa Mapenzi ya Pesa.
Mapenzi ya Pesa. Mapenzi ya Pesa.
Mapenzi na Pesa ama Mapenzi na Pesa?
Mapenzi ya Pesa.
Kwa nini mapenzi ya pesa? Kwa nini Au watu wananunua mapenzi?
Mapenzi? Mapenzi bila pesa.
Naam.
Hakuna mapenzi baba. Kwa sababu kwa kweli mwanamke, yani na hiyo sasa ndio swaga ambayo iko mtaani. Ndio maana unaona wasichana wetu wengi sana wale warembo wanapenda mashuga daddy. Kwa sababu mashuga daddy ni watu wenye wako na cash.
Mkwanja.
Wako na cash. Kwa hiyo kama hauna cash bro, kwa kweli yani huwezi make mapenzi. Ya, ndio maana nikaamua kuandika hiyo nyimbo Mapenzi na Pesa.
Yeah.
Mapenzi ya Pesa, yani hiyo nyimbo ni nyimbo yangu ambayo yani naipenda sana.
Ngoja tuchukue simu hapo basi tuongee na shabiki. Hello shabiki. Mambo vipi? Huyu amepotea tayari na naamini kwamba atapiga tena. MC Babu hapa anasema kwamba ni Mapenzi na Pesa ngoma yake.
Mapenzi na Pesa.
Mapenzi na Pesa, kwamba inaangazia masuala ya mapenzi na haswa
mapenzi, yani mapenzi yani bila pesa.
Hayaendi.
Kwa kweli hakuna mapenzi.
Da, mimi sijui kama unakubaliana na hilo swala shabiki wangu. Labda unaweza piga simu tu kaniambia kama kweli unaamini mapenzi bila pesa hayawezi. Wewe niambie tu.
Mapenzi bila pesa haiwezi.
Huyu MC Babu nahisi kwamba mimi nimpinge.
Hasa ukiangalia Hasa ya, naweza kubali unipinge, lakini ukiangalia hapa mjini tu hapa Nairobi.
Naam, na nje na mjini?
Yani ukiangalia sana sana hapa mjini hapa Nairobi, wewe kwa sababu wewe ni mkaaji wa Nairobi, wewe ni mkaaji wa Nairobi. Hebu angalia ama ujaribu kuvuta ile taswira yako uone, je, ni mwanamke mgani sahihi?
Ngoja tusikie shabiki amezama huyo, atapiga tena.
Kwa kweli, ni mwanamke mgani sahihi kwa sasa mwenye unaweza mfuata bila ukuwe na pesa, atakwambia umpeleke auti, atakwambia nini,
Lakini bwana, siku hizi mtu ni ujanja bwana. Mjini tunaishi ujanja, tuishi
Ni kweli ujanja, lakini ujanja ni mjanja na mkwanja, au sio? Ujanja peke yake hautoshi baba.
Hapa shabiki mwingine anasema, MC Babu, hapo kuna shabiki mwingine anachangia kwenye show, anasema inaweza kweli ngoma yako hiyo.
Yes. Au sio?
Mwingine hapa hajataja jina, anasema aki nabambika na show, please Babu si unipiki pia na mimi niwe danza wako. I'm talented on that na Melsa nikiwa Nairobi.
Haina noma.
Amesema ni Melsa.
Haina noma, bro.
Acha tuchukue simu ya shabiki hapa. Hello, mambo vipi? Hello.
Mwambie aache kuangalia TV.
Oh, toka mbali kidogo na TV, tunakusikia. Hello, mambo vipi?
Asikize simu.
Hello. Haya, amepotea huyo, atapiga tena.
Asikia.
Sasa hiyo ngoma yako hii, labda tuambie location, director na labda vitu vingine vinahusiana na ngoma yako labda.
Yes. Yeah.
Mapenzi na Pesa.
Ngoma yangu Mapenzi na Pesa, ile ni ngoma ambayo mimi mwenyewe, unajua kitu ukishakipenda we mwenyewe, kwa kweli yani hata mwingine atakipenda. Juu kama wewe mwenyewe unafanya kitu chenye uhakika.
Naam.
Na mimi nilifanya ile kazi, nilifanya kazi kwa studio inaitwa Biancanero.
Iko wapi hiyo studio?
Iko Malindi.
Naam.
Malindi hapo kwa Chris.
Naam.
Biancanero.
Naam.
I hope watu wangu wote wa Mombasa, Malindi, hiyo studio wanaijua.
Naam.
Ni studio, halafu director pia, director ako hapo hapo kwa studio ambao ni King Mozi.
Naam.
King Mozi ndo amefanya hiyo video.
Naam.
Ni director ambaye yani ana uwezo mkubwa sana.
Anaweza, anastahili
Ana uwezo mkubwa sana wa kufanya hiyo kazi.
Naam. Naam.
Na mimi mwenyewe nikamkubali na
Mambo vipi? Karibu.
Yes, poa sana bro, poa sana bro.
Tunakupata bwana, mchango wako amezama huyo.
Au sio?
Lakini tunaamini kwamba pia wanatazama show iko live na Explosion Live ndani ya Elim TV.
Ndio, Au sio?
Tuko na MC Babu hapa anasema kwamba yeye ametoka Mombasa.
Nimetoka Mombasani, kuwakilisha sehemu Kilifi County, eh?
kuwakilisha sehemu za Kilifi, kimuziki, sio?
Kilifi County.
Lakini bado swala letu liko pale. Je, mnaamini kwamba muziki wa kizazi kipya bado unaelimisha jamii ama labda wasanii wameshaenda tu chwara chwara, wamepoteza dhamira na wamechukua mitindo tofauti bwana?
Wamechukua mitindo tofauti, ni kweli, lakini kama mimi Babu sahi, kwa sababu kwa kweli wewe unavyojua Babu anakuanga ni yule mzee kweli, lakini mimi ni mzee wa muziki.
Naam.
Kwa hiyo sasa kitu chenye nimekileta sahi ni kufanya nini? Ni kuhakikisha yani mashabiki, wanajamii, ujumbe unawafikia na ukishawafikia ni ujumbe ambao utakuwa ni wa msaada, kwa sababu kuna ngoma yenye nimeifanya, hiyo ngoma ndo niko harakati sasa hivi kuifanyia video, ambayo hiyo ngoma Yeah, nimeifanyia Mombasa bado.
Bila shaka. Hiyo inatoka huko Mombasa pia? Naam.
Hiyo ngoma inaitwa
Ngoja tuchukue shabiki hapa tujue anasemaje. Halo, mambo vipi? Mambo vipi? Amezama.
Hiyo ngoma inaitwa Pesa ni Kivuli cha Mabaya. Hiyo ngoma inaitwa Pesa ni Kivuli cha Mabaya. Pesa ni Kivuli cha Mabaya.
Mabaya. Bwana, hebu tulia hapo, tulia hapo, tulia hapo.
Yani, pesa yani ni kivuli cha mabaya, bro.
Kwanza tulia hapo, tulia hapo.
Yes.
Unajua sasa wewe Na nataka sasa nikuulize swali moja.
Niulize, bro.
Kwa sababu wewe naona kwamba muziki yako pengine ni kama kuna mtu ambaye anakushauri kuhusiana na Kwa sababu wewe ngoma yako si ni pesa ya mapenzi na pesa.
Hakuna, mimi sina mtu. Mapenzi na pesa.
Ah, hii sasa hii unasema ni
pesa ni kivuli cha mabaya. Yaani inamaanisha kwamba mtu anaweza tumia pesa na atake Mackenzie, Kwa sababu Mackenzie anafanya kitu kizuri lakini yeye hapendi kile kitu anachokifanya.
Naam. Naam.
Mtu anatumia pesa na then Mackenzie Anapotea nini?
anafanya mambo mabaya. Du.
Unaona?
Huyu shabiki hapa, acha tuseme naye. Mambo vipi shabiki?
Poa.
Unawakilisha mtaa gani? Karibu kwenye live Elim TV Explosion Live.
Kabisa.
Naam. Tunakusikia.
Bana, sikiza huyu mjamaa wangu waje.
Nini? Kupata ngoma zake?
Ngoma zake.
Yes, ngoma zangu unaweza zipata bro, haina noma. Utaingia YouTube, then utanitafuta MC Babu, ama uandike tu MC Babu wa ukweli ukiwa kwa Google Play Store, utanitafuta MC Babu wa ukweli, hapo utapata ngoma zangu, everything utapata hapo bro.
Sawa, asante.
Asante sana bro, asante sana.
Safi bwana, tunashukuru kwa kupigia simu. Haya, Huyo ni shabiki mwingine pia anawakilisha.
Kabisa. Yes, nakubali sana.
Anakubali mziki wako kwamba anautafuta kwenye mitandao.
Yes.
Hiyo ni kumaanisha kwamba unafanya kazi kubwa bwana, au sio?
Yes, kabisa.
Hivyo ndo tunahitaji vijana wa sasa ambao wanajituma katika masuala ya muziki, nao pia wao very creative, eh?
Ni kweli.
Wanajua kwamba muziki pia mwisho wa siku unalipa, sio?
Ni kweli.
Wewe unaamini kwamba wewe muziki wako ushauriwi na mtu?
Yeah.
Hakuna mtu ambaye anakushauri, labda anakuambia andika, anakuandikia mistari?
Hakuna mtu anayeniandikia mistari. Mimi bro, mimi naendanga studio kufikia saa hii, na nikiingia studio naweza mwambia producer, nataka idea yako ya beat nifanyie, na then ukifanya, mimi nakuja kama nimekuja na ninafinika ngoma.
Halo, mambo vipi?
Hapo hapo.
Mambo vipi? Halo, mambo vipi? Mambo vipi? Tunakusikia?
Amepotea.
Naam, wewe unaenda studioni live?
Mimi naenda studio, naenda kufanya ngoma, then yani na rekodi ngoma, beat, kila kitu, mastering, ngoma inakuwa imeiva.
Na vipi unalinganishaje muziki wa Coast na hapa Nairobi?
Yeah, Kuna tofauti kubwa sana.
unahisi kwamba labda kuna tofauti kubwa? Na iko wapi hiyo tofauti?
Juu ukiangalia sasa kwa sasa kuna wasanii wenye kidogo, si eti nawanyoshea kidole.
Naam.
Siwanyoshei kidole, lakini kazi zao wanazozifanya, okay, ni nzuri.
Naam.
Lakini hawataki kusimama mahali pamoja kuonyesha kitu wanachokifanya.
Unaweza ukatoa mfano labda kama nani
Yeah, mmoja? Naweza toa mfano wa mmoja, yani kama msanii mkubwa sana mwenye na pia nampenda sana, Willy Paul.
Naam.
Willy Paul anafanya muziki wa gospel.
Naam.
Lakini muziki wake wenye anaufanya, okay, yani unajua afadhali mashabiki ama wanajamii wakujue mahali kwenye wewe uko, uko mahali fulani, unaona, eh?
upo, Naam.
Namna hiyo. Lakini ukiwa unakuja huku ukifanya gospel yenye kidogo haifanani, kidogo unachanganya mashabiki, Wanashindwa kuelewa.
Naam. unachanganya watu.
Lakini si eti ni nini, hapana. Willy Pozee ni msanii ambaye ana potential kubwa sana. Mpaka mimi yani humpenda zile bidii zake zenye, unajua muziki bila bidii kwa kweli hakuna mahali unaweza fika.
chochote, sio? Bila shaka.
Kabisa.
Amesema hapa Babu MC Babu wa ukweli.
MC Babu wa ukweli.
Hilo jina lako pia ni kama lachanganya vile.
Yes, yeah.
Kuna mwingine hapa anashabiki anasema, "Anton, please ambia Babu tuko na vibawa," yes, labda anasema vibao.
Vibao, yeah.
Tunahitaji help yake. Ni Benja nikiwa Mavila, Nairobi.
Haina noma.
Asante sana bwana, tumekupata, Tumekusoma.
haina noma bro. Haina noma bro.
Hapa tuko live ndani ya Explosion Live, ni show ambayo ina run ndani ya Elim TV. Niko na Babu kutoka Coast, kutoka sehemu zile, Anawakilisha Coast nzima bwana, Analeta muziki Nairobi.
Kilifi. wakilisha Coast nzima.
Hapa ndo kabisa yani.
Yes.
Na labda wewe unawazaje labda kuhamisha, uje kufanya muziki wako, yani urekodie Nairobi sasa, Coast?
kwa sasa, Kwa sasa sasa hii hiyo ndo kazi yenye sasa hii nimeipanga na tayari sasa hii nishaingia mjini.
Naam.
Na sasa hii tayari naishi mjini.
Naam.
Kwa hiyo kwa sasa ni kazi ambazo nazifanya sasa.
Naam.
Sasa hii najipanga kufanya kazi Nairobi hii, na nimeona kufanya kazi sasa hii na mtu kama Teddy B.
Naam. Yeah.
Huyo ndo mtu mwenye sasa hii yani namwangalia sana kwa karibu kufanya kazi na yeye.
Ni producer ambaye ana potential kubwa sana na nimemkubali kwa sababu ya kazi zake anazozifanya. Nikiangalia yani sahii, yani muziki wangu wenye sahii nimeuandika na muziki wangu yani sahii wenye nimekuja nao, sahii naona naweza fanya vizuri zaidi East Africa na ulimwengu mzima.
Kwa hiyo haswa ukizungumzia mziki wako ni mziki wa secular pekee, hakuna cha kufanya gospel?
Yeah, sasa unaona kwa sasa
sababu umetaja Willy Paul, mimi nikafikiri kwamba pengine labda wewe unataka kuingia kwenye gospel.
Gospel, hiyo ndo malengo yangu mimi kuingia katika Huko ndo ninalenga.
Unalenga huko huko. Unahama secular unaingia kule.
Nataka kuhama secular.
Na swali ndo hapo, kwa sababu wasanii wengi wa siku hizi wanatoka secular wanaingia gospel.
Yeah, bora.
Baadhi ya wasanii tumeona.
Kwa kweli yani kumtukuza Mungu Kumtukuza Mungu ni bora kwa sababu
Tumewaona wengi sana. Na kitu gani haswa kinafanya mtu kwanza anatangulia kuingia kwenye secular alafu baadaye anaingia kwenye gospel?
Unajua
Ama labda kwenye huku kuna pressure nyingi.
Yeah, kwa kweli.
Kuna pressure nyingi upande wa secular.
Wachana hata na pressure tu.
Naam.
Unaona kwa kweli ukiangalia kwa Swahili kule kwetu wanasemaga mfamaji Aache kutapatapa.
Aache kutapatapa. Kwa hiyo labda nyinyi mnakufa maji.
Sasa wenye unaona unaona wakihangaika hivyo wanatoka huku. Ni yani labda sana sana ni kukosa kujiamini kwamba huku anaweza make, lakini kwa kweli mtu kama mimi Babu, malengo yangu ni kutukuza Mungu. Na niko na uwezo kabisa, yani naamini nyimbo zitawafikia mashabiki na nitawaelimisha, kwa sababu kuna vitu vinafanyika katika huu ulimwengu ambavyo si haki.
Safi bwana, hebu tuguzie ngoma yako ya pili. Inahusu nini na inaitwa nini?
Ya, ngoma yangu ya pili ni Rafiki.
Naam.
Rafiki sahii nilifanya this year, kitu kama Januari.
Wapi?
Januari nilifanyia Mombasa hiyo kazi.
Naam.
Then nikaifanya video na director Moz. Na ni kazi nimejaribu kuipush.
Naam.
Nimeona ni kazi inaweza nikiangalia mwenyewe juu sasa hii ni copy, ni copyright.
Naam.
Niliangalia nikuje nirudi mziki wa zamani kidogo, alafu nione kama ninaweza nikaurusha tena na ukafanya vizuri, kuongezea kitu fulani.
Sawa, wacha labda sasa tuzame kidogo tusikie ngoma, alafu basi turudi tuangazie pia na mashabiki wanasemaje na wanazidi kupiga simu pia.
Ndio.
Mimi naitwa Anton Mackenzie.
Babu Ukweli hapa, yani ukipenda MC Babu wa Ukweli.
Ngoja kwanza tuchukue simu hapa tujue wanasemaje.
Sio.
Halo, mambo vipi? Huyo amepotea, labda tutarudi baadaye.
Matamshi yako rafiki hayakunipendeza, matamshi yako rafiki hayakunipendeza. Sikudhani kama ungeweza kuyasema haya, sikudhani kama ungeweza kuyafanya haya. Ona, si kitu we, mimi ni mpita njia, nitakwenda utabaki na wako mliyezoea naye. Si kitu we, mimi ni mpita njia, nitakwenda utabaki na yeye mliyezoea naye. Nakushauri we, usiwe na mashaka, mi mwenzio mwana mama ye, ninasonga mbele. Nakushauri we, oh, mi mwenzio mwana mama ye, ninasonga mbele. Matamshi yako rafiki hayakunipendeza, matamshi yako rafiki hayakunipendeza. Sikudhani kama ungeweza kuyasema haya, ungeweza kuyafanya haya. Ona, si kitu we, mimi ni mpita njia, nitakwenda utabaki na wako mliyezoea naye. Si kitu we, mimi ni mpita njia, nitakwenda utabaki na yeye
utabaki na yeye. Zoea naye.
Ha, mziki wakubwa. Babu Kweli. Bora iwe ni basi kuwa na mimi mama, bora iwe ni basi sheria kuwa na mimi. Umenitesa sana, umenitesa sheria sana. Bora iwe ni basi ufate yako, bora iwe ni basi sheria ufate yako, yako chérie mama, oh. Yeah. Matamshi yako rafiki hayajanipendeza.
Rafiki hayakunipendeza, matamshi yako rafiki hayakunipendeza. Sikudhani kama ungeweza kuyasema haya, sikudhani kama ungeweza kuyafanya haya. Ona si kitu we, mimi ni mpita njia, nitakwenda utabaki na wako uliyesaidia naye. Si kitu we, mimi ni mpita njia, nitakwenda utabaki na yeye uliyesaidia naye. Babu kweli yo, I call it management, you see. Ha. What? Motabori. Yeah. Au sio bwana? Mota mkuu, au sio? Halo big. Mtoto wa kiume kwenye beat, yani ukipenda mwite Zoo, I say. Ha. Two, two crazy. Record. Hebu cheza rumba.
Ya, tunarudi tena live tena hapa nikiwa na MC Babu wa Ukweli.
Au sio bwana?
Umesikia ngoma zake ambazo zinaweza kweli yani.
Au sio?
Na mashabiki wanazidi kupiga simu na kuwakilisha mitaa ambako wapo kuhusiana na muziki wako bwana.
Nawashukuru sana,
Wanasema unaweza sana. Labda tupe tu mistari miwili bwana kuhusiana na muziki wako.
Au sio? Asante sana bwana.
Unajua msanii ni sauti yake unajua.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sio kwenda kule kurekodi alafu unatuletea kazi watu watuamini kwamba ni wewe.
Mimi nawakubali, Mimi nawakubali sana mashabiki wangu kwanza na muziki wangu kwa kupokea vizuri.
Tuende kazi.
Nawashukuru sana. Kuna kazi kama hiyo hapo, Mapenzi na Pesa, yenyewe inaenda ikianza inaanza, hebu cheza rumba, huu mziki wa kasumba, nani anapinga? Oh, ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa, ona yameitawala dunia, yanaitawala dunia, mapenzi na pesa, haya kila atakayetokea ni pesa na mapenzi, ona yanaitawala dunia, mapenzi wengi wanakimbilia, wanakimbilia mapenzi, ona na pesa. Hai. Nachokusihi usije wafuatilia, ukiwafuatilia utakujalia, maana mapenzi yana hila toka zamani, hata mimi babu navumilia.
Halo, mambo vipi?
Sio eh?
Hello.
Mambo vipi?
Poa sana.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Joshua.
Joshua. Sehemu gani pale unawakilisha wapi bwana?
Mimi nawakilisha tu pande za Mombasa lakini niko Nairobi saa hizi.
Asante sana bwana.
Mia kwa mia bro. Mia kwa mia.
Ongea na
Yes, ni aje baba? Ni aje bro?
Sasa ndio nimeipata pia.
Hapo Au sio babu wa ukweli hapa, au sio eh? Naiwakilisha Mombasa hapa Nairobi, au sio eh?
Nimesikia. Sasa leo ndio nimepata hii show kwa mara ya kwanza.
Au sio? Usijali bro, show iko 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 na inakuja vibaya sana, na ni show yenye yani inaweza sana bro yani.
Tegea hapo hapo bwana. Tegea hapo hapo. Hii ni yenu bwana vijana hii.
Asante sana bro kwa kuitegea hiyo show.
Haya, sawa basi tuendelee, lakini sasa naona mpangilio wake vipi? Leo babu anashughulikia muziki aina gani? Muziki ni tofauti tofauti, si atueleze ndio tuelewe.
Hapo sasa ndo tunakuja. Subiri hapo, tege hapo hapo.
Nakubali bro, asante sana bro. Kabisa.
Haya, wazi eh?
Safi.
Haya, sawa.
Poa.
Tayari swali lisharushwa kwako bwana MC.
Na mimi swali nishalipokea.
Anakuuliza wewe haswa unafanya muziki gani? Kwa sababu wewe unasema unafanya secular na bado sasa unataka kufanya gospel.
Na nimeamua kabisa kuingia kufanya gospel.
Sasa ndo anataka Ni gospel sasa unalenga.
Ya, sasa hii ndo nalenga gospel, kufanya gospel, lakini kwa sasa secular ndo muziki ambao nimeufanya na nimeufanya mwingi ambao sasa, lakini nimeona mwanzo wa kitu si ati ndio mwisho wa kitu.
Kweli. Unaleta kitu kingine.
Bali ni malengo yenye unalenga.
Mengine tofauti bwana.
Kwa hiyo mimi nililenga yani nikaona yani nikuje yani bora nimtukuze Mungu. Na nikwambia yani unajua kumtukuza Mungu si kwa mdomo ama nini, hapana. Mimi namtumikia Mungu.
Hapa shabiki mwingine hapa anakupongeza, anasema yeye kwa majina anaitwa, anasema ni Katungu, ambia babu aendelee hivyo hivyo bwana.
Au sio?
Bila shaka hapa pia anasema mgotee babu sana, ni Charity kutoka Gong.
Nimegoteka.
Show iko fiti.
Nimegoteka.
Hapa shabiki hapa na anasema nasi. Halo, mambo vipi? Huyo amezama bwana.
Ya, nimegoteka, nimegoteka.
Anapiga tena bwana. Muziki wako unasema sasa unalenga secular.
Nalenga kufanya gospel.
Na wasanii wengine labda pia wangependa kufanya collab na wewe, unakupataje?
Yeah, unaweza nipata ukiingia Facebook pale.
Wapi? Naam.
Mimi najiita MC Babu Ukiangalia pale kuna albamu yangu nimeweka kama profile yangu ambayo inaitwa Jiwe. Hiyo ni kazi ambayo nimeifanya inaitwa Jiwe.
Naam.
Hiyo ni kazi ambayo yani kwa kweli inaweza, lakini nitakuwa nazifuata moja badala nyingine na zitakuwa zinaingia katika studio ya Elim TV.
Naam.
Mtakuwa mnazipata. Bado unaweza nifuata Twitter @MCBabuUkweli @1, hapo utanipata.
Naam.
Ukuje Instagram MC Babu wa Ukweli, hapo niko. Au sio? Unaweza nifuata kwa LinkedIn pale MC Babu wa Ukweli. Then unaweza nifuata yani anywhere. Unaweza nifuata mpaka kwa Google Play yako, ukanifuata MC Babu wa Ukweli, then utaziona venye zina link, utalink, then nitapata message yako.
Naam. Naam.
Na nitakupokea vizuri sana kwa sababu wewe ni mtu mwenye unanisupport na ninawapenda sana.
Safi bwana. MC Babu wa Ukweli huyo hapa, tuseme na shabiki wetu. Halo, mambo vipi?
Poa.
Karibu bwana, unawakilisha mtaa gani? Au amezama bwana, lakini pia tunashukuru pia kwa sababu pia wanafuatilia kipindi.
Ndio.
Ni Explosion Live ndani ya Elim TV.
Ndio.
Hapa MC Babu, hapa umetaja kwamba okay, kwa social media yako ni kuna profile Nilikuwa nafikiri umesema album.
profile picture inaitwa Jiwe.
Ningeshangaa una album tayari.
Mimi kwa kweli, okay, sawa. Wacha niachie hapo mashabiki, lakini ninawakubali na kuna vitu kazi.
Halo, mambo vipi?
Mko poa?
Asante, karibu na jina?
Naitwa Masi.
Masi, Nairobi. Nairobi, eh? Huyo amewakilisha mtaa wa Nairobi. Tunashukuru sana. Hapa mwingine anasema anaitwa DJ Slide from Siaya. Huyo pia amewakilisha. Joseph from Nderi, Kikuyu. Asante sana nyote ambao mnawakilisha mitaa yenu hapa ndani ya Explosion Live ndani ya Elim TV. MC Babu, naitwa Anton Mackenzie.
Au sio, Babu wa Ukweli hapa.
Ngoma zako hapo tayari umeshazitaja ni mbili.
Ngoma zenye nimefanya video ni kazi mbili.
Naam.
Nimezifanya video.
Naam.
Na tayari zipo kwa YouTube, unaweza nifuata bado.
Naam.
YouTube pale MC Babu wa Ukweli.
Tutaje tusikie hapa shabiki. Au, huyo amewakilisha lakini kidogo anasuasua. Endelea Babu.
Na sasa unaweza nifuata pale YouTube MC Babu.
Naam.
Ukitafuta kwa ngoma bado, ukitafuta ngoma unaweza tafuta Mapenzi ya Pesa by MC Babu. Kama unaona unahangaika, ukatafuta Rafiki by MC Babu, ukaingia kwa Google Play Store yako, ukatafuta MC Babu wa Ukweli.
Naam.
Hapo utakuwa, nafikiri hapo utakuwa umeua. Juu sasa hapo kazi zote zitaning'inia katika ukurasa wako wa simu, na hapo utachagua ni kazi gani yenye unataka ya Babu wa Ukweli.
Hatari,
na utaichukua na itaweza kuwa kwa simu, na bado unaweza zifuata live.
Naam.
Kwa Skiza Tune. Unaweza nipata MC Babu wa Ukweli hapo kwa Skiza yako, utatafuta kazi ziko hapo, nimebandika hapo kazi.
Hapo hapo swali hapo, jamaa anauliza, shabiki moja, Babu Jo, ina maana lazima mihela kwa wingi ndio ukuwe na mapenzi ama?
Kwa kweli bro. Kwa kweli bro, juu mwanamke yani anafaa kubembelezwa, na kubembelezwa tu, si kubembelezwa eti kwa mdomo, no.
Okay.
Ha? Lazima atataka kupelekwa out, atataka hichi, atataka kile, nini mwanangu. Au sio, eh? Sasa atataka kile, kwa kweli kama hauna do, utachemsha bro, utachemsha. Au sio?
Si bana, ako poa, msalimie. Wewe ni shabiki pia, hajataja jina lake.
Au sio? Nimesalimika bro, nimesalimika.
Sasa labda tupige break kidogo. MC, tunakuwa labda tunakuja kuimalizia. Mimi naitwa Anton Mackenzie. Kupitia kwenye social media zangu pale unaweza ukaangalia Anton Mackenzie.
Ndio.
Lakini pia kuna page ambazo pia zinaitwa Chatu.
Kweli. Kweli hapa Babu wa Ukweli. Yaani ukipenda MC Babu wa Ukweli.
Bila shaka.
Au sio?
Oops, nimeface the wrong.
Hebu cheza rumba, muziki wa kasumba, nani anapinga? Oh. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yametawala dunia. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yametawala dunia. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yametawala dunia. Yanaitawala dunia, mapenzi na pesa haya, kila atakayetokea ni pesa na mapenzi. Ona yanaitawala dunia.
Mapenzi wengi wanakimbilia, wanakimbilia mapenzi, ona na pesa hai. Nachokusihi usije wafuatilia, ukiwafuatilia utakujalia, maana mapenzi yana hila toka zamani, hata mimi babu navumilia. Oh, nalia. Nilompenda amenishusha thamani, kisa pesa sina, amenimwaga. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Siku hizi mapenzi hayana tena thamani, tofauti na ya zamani. Mapenzi ya kisasa unatamba na mali, kama hauna unapigwa na chini. O, siku hizi mapenzi maofisini, jana hayafanani na ya leo. Kuna wengine wanakesha kisa sababu wanatafuta pesa. O, siku hizi mapenzi maofisini, jana hayafanani na ya leo. Kuna wengine wanakesha kisa sababu na mapenzi na pesa. Hebu cheza rumba, muziki wa kasumba, nani anapinga? Oh. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Ona mapenzi na pesa, haya mapenzi na pesa, ya leo mapenzi na pesa yameitawala dunia. Hebu cheza rumba, muziki wa kasumba, nani anapinga? Oh. Yeah. Ha. Babu Kweli, Halo Bitsu kwenye beat mzee. Biancanero Production, Babu Kweli. Ha. Yani mkongwe Ilala mzee, au sio? Halo Prince, Biancanero Production, au sio? Hebu cheza rumba. Oh, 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 oh.